I love you, Lord,
Na mpendwa mtazamaji, kama unavyojionea mgeni rasmi sasa anawasili katika viwanja hivi vya Highland 255 na anapokelewa na mkuu wa jimbo la Morogoro Mchungaji Paulo Thomas.
for your mercy never fails all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Mheshimiwa Baba Askofu mteule wa Dayosisi yetu ya Morogoro, ambaye pia ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa leo wa michuano yetu hii ya Umoja wa Vijana Jimbo la Morogoro. Baba, nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kutoa muda wako kuja kuungana na vijana wako katika jimbo hili la Morogoro. Tunakushukuru sana. Nikushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya malezi kwa namna ambavyo umeendelea kuwalea na kuwatunza vijana hawa, lakini pia nishukuru kamati za malezi kutoka katika sharika zetu. Niwashukuru watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa, wachungaji baadhi wameshafika na wengine watafika baadaye kidogo, lakini hii haitatuzuia tusiendelee na taratibu ambazo ziko mbele yetu. Ndugu zangu vijana, naomba tuniseme, kanisa kuwakutanisha na kuwaweka mahali pamoja si kwa bahati mbaya, ni katika kujenga ufalme wa Mungu. Leo kanisa letu tunaazimisha siku ya matengenezo ya kanisa. Tunatamani kanisa ambalo linasimamiwa na vijana na lililo imara, na ili kanisa liwe imara ni lazima vijana wawe imara. Mshike jirani yako mkono, mwambie, ewe kijana, natamani uwe imara, kwa sababu jua ni kali na wengine wamesimama juani. Kwa heshima kubwa sana, naomba nimkaribishe mgeni wetu rasmi, Baba Askofu mteule wa Dayosisi yetu ya Morogoro, ili aweze kusema nanyi na baada ya hapo akaweze kutuzindulia michezo yetu siku hii ya leo.
Ndugu zangu, mimi leo ninapozindua mashindano haya mmenikumbusha mbali sana. Nilikuwa namwambia mkuu wa jimbo hapa kwamba ungeniambia vizuri ningevaa na mimi jezi, maana na mimi ni mchezaji mzuri sana. Nacheza mpira lakini nakimbia kila siku asubuhi. Usinione mwili hivi, lakini niko fiti kweli kweli, nakimbia asubuhi. Lakini ninafahamu faida za michezo, nafahamu faida za michezo. Lakini nimekuja kujifunza kwamba hata katika maandiko matakatifu michezo inatajwa. Kwenye maneno ya Mungu wa Korinto wa kwanza sura ya 9 24 27 unasema, je, hamjui kuwa wale washindanao katika michezo wote hupiga mbio, lakini mmoja tu ndiye apokeaye tunzo? Basi pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Sasa ukisikia watu wamepanda huko mlima Bondo wa milima Uluguru, leo wanavishwa nini? Medali. Ni ishara ya ushindi. Lakini pia michezo hii inatusaidia kuimarisha na kuboresha afya zetu. Mwanamichezo hawezi kupata maradhi ya ajabu ajabu sana, kwa sababu anakuwa na afya ya mwili, afya ya mwili. Na mimi nikushukuru sana mwenyekiti wa malezi, kama kuna jambo ambalo umelifanya katika kanisa jema la kihistoria ni kuwakutanisha vijana alafu wafanye michezo. Umepunguza maovu kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu vijana wakiachiwa uhuru hawana jambo la kufanya, watatafuta jambo lingine ni baya zaidi. Lakini hawa umewafanya sasa wafanye mazoezi, wawe na afya nzuri. Lakini jambo la pili, michezo ni ajira. Leo mtakapocheza hapa, vipawa vingi vitafahamika, wachezaji bora watajulikana. Msije mkashangaa kwamba kati ya vijana ambao wanaocheza mpira miongoni mwenu wakachezea timu za taifa letu la Tanzania na mkapata ajira kubwa sana.
Nilipokuwa Marekani nimefurahishwa sana na mtoto ambaye ni Mtanzania, Israeli Christopher Mshendwa. Mtoto huyu alikulia hapa hapa, lakini alipofika Marekani amechaguliwa kucheza mpira, kuwa mchezaji bora kwenye timu kule Italy, tena timu ya taifa. Nilifurahishwa sana na jambo hilo, kwani najua miongoni mwenu kuna watu wakitumia vipawa vizuri hizi, tatizo la ajira linaondoka. Na mimi ninawaombea sana. Kama umeamua kuwekeza kwenye mpira, hebu wekeza kikamilifu, usifanye kwa ulegevu. Fanya kikamilifu. Kama unavyoweza kuwa darasani, unaweza kushinda kuwa wa kwanza wa pili, hata katika michezo weka nguvu huko. Utashangaa utapata ajira nzuri tena ni ya baraka zaidi. Lakini michezo hii leo tulikuwa hatufahamiani, mwenyekiti wa malezi pamoja na mkuu wa jimbo. Leo wa Mlima Kola wanawafahamu ndugu zao wa usharika wa Mazimbu. Mazimbu wanafahamu ndugu zao wa usharika wa Bungo. Yaani unatujenga na kutufanya tuwe pamoja. Na umoja huu ndio hata Yesu mwenyewe aliuombea. Kwa hiyo ninawaomba sana vijana katika jimbo la Morogoro pamoja na viongozi wote, mwenyekiti wa vijana, hili sasa liwe kila siku ya matengenezo ya kanisa, kila mwaka tunaposherehekea matengenezo ya kanisa, iwe ni siku ya kukutanisha timu zote kwa jimbo, simu zote sio za jimbo la Morogoro mjini, bali kwa dayosisi nzima. Sasa iwe sasa tunakwenda zaidi zaidi, na mimi ninatamani kuona hiyo. Na katika kipindi hiki changu cha uongozi nitahakikisha kwamba nitalisimamia na nitatafuta wadau mbalimbali wa kuweza kusapoti timu hizi za vijana katika dayosisi yetu na jimbo letu la Morogoro. Kwa hiyo niwaombe, michezo hii tulete pamoja, michezo itufanye kuwa ndugu. Na tunapoingia katika michezo, ni imani yangu kwamba tutacheza kwa ustaarabu, kwa kuheshimiana, bila kuwa na maneno machafu yatakayoharibu heshima la kanisa. Maana lengo letu ni kujenga maadili mema. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema ya kwamba sasa michezo hii ambayo leo tunaizindua ikatusaidie sana kutuleta pamoja, lakini ikatusaidie mwenyekiti kwa identify wale vijana ambao watakuwa wazuri, the best, hao wajulikane, ili nafasi zinapotokea. Ninajua wiki mbili zilizopita nilikuwa na watu ambao walikuja ofisini kwangu wana lengo la kutambua watu wenye vipawa, na ningejua ningewaambia nije nao mahali hapa. Sasa hili naomba mlizingatie kwamba tutambue vipawa vya vijana wetu na mahali pa kuwa promote tufanye hivyo. Kwa hiyo naomba vitumieni vipawa vyenu kwa ajili ya kuleta baraka sana. Lakini mwisho niseme, msitumie ujana wenu vibaya. Msiutumie vijana wenu vibaya. Fanyeni kazi kwa bidii, mjenge uwezo wa kuwa na saving. Kila unachokipata kitunze, kikusaidie, lakini moyo wabunifu wa kuanzisha shughuli mbalimbali hata za ujasiriamali. Ukiwa na kipato kizuri, akili inatulia na unaweza kufanya mambo yenu vizuri. Lakini mwisho, naomba sana kila mmoja wenu amheshimu Mungu wake. Mungu awe namba moja. Na hiyo ndio mkazo wetu kwa kweli. Leo siku ya matengenezo, tulisome neno la Mungu. Mwenyekiti wa malezi, weka siku ya kushindanisha pia vijana wetu kwenye Biblia na kusoma neno la Mungu. Mshindi atapewa tunzo. Hayo naomba yasimamiwe kwa ajili ya kujenga umoja wa kanisa. Kwa maneno haya natangaza ya kwamba michezo hii sasa ninaizindua rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.
Changamoto gani ambapo mmezipata kwenye kipindi hiki cha kwanza, yani mara yenu ya kwanza?
Cha kwanza tulikuwa bado hatujafahamiana kwa sababu sisi tulikuwa bado tukajakaa kwenye mfumo vizuri. Kwa baadaye baada ya kusomana, kumsoma mpinzani, tukaona kuwa na udhaifu gani, tukaweza kuutumia udhaifu wake kupata matokeo.
Nashukuru sana, nilikuwa na kapteni kutoka Majengo. Bwana, nashukuru sana kwa ushindi mzuri.
Asante sana.
Asanteni sana.